Na hili limenipa mashaka sana baada ya kuona kanisa tunapoelekea. Wachungaji, wachungaji mmerogwa na nani? Wachungaji, mbona mmeacha njia ya kweli? Wachungaji, mbona mmeruhusu vitu visivyofaa ndani ya nyumba ya Mungu? Tutasoma katika kile kitabu cha Wagalatia 3 mstari ule wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia, nyinyi Wagalatia, mbona mmekuwa wajinga? Akili zenu zimeenda wapi? Na mimi nawauliza wachungaji, mbona mmekuwa wajinga? Akili zenu zimeenda wapi? Ni nani aliyewaroga? Mstari ule wa tatu, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Kanisa lilijengwa katika msingi wa kiroho, mpaka leo ni msingi wa kiroho, na sisi wote tunapokuja tunaingia katika ule mfumo wa kiroho, yaani maana yake tunaamini na tunabeba imani ya jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa. Sasa kuna shida hapa nataka kuizungumza leo. Leo nimekuwa nikishangaa makanisani kwa habari ya ndoa. Ndoa ni mpango wa Mungu na ndoa ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alikianzisha, alikifanya mwenyewe, alikileta mwenyewe, lakini leo kimeingiliwa na ushetani ndani yake. Leo tumekuwa tukitazama shela nyingi ambazo wanandoa wanafunga nazo ndoa hazina utukufu wa Mungu. Unakuta shela juu imekatwa, yani mgongo uko wazi, kifua kiko wazi, na wakati mwingine hata makwapa yako wazi. Na wakati mwingine unakuta shela imembana mtu tumbo, imechola umbo kwa uchache kabisa. Haya ndiyo ambayo kanisa limeruhusu. Uzinzi kanisani, roho za spiriti malini, roho za malikia wa pwani ndizo zinazolitafuna kanisa. Hebu ukiangalia hayo mavazi ambayo wanandoa wanavaa ndani ya kanisa, hayana utukufu wa Mungu, lakini yana utukufu ya pepo moja au jini moja linaloitwa nguva. Nguva ni jini, ni malaika walioasi, ambayo maroho haya huwa yanaishi baharini. Sasa haya maroho yana umbo lake, nadhani umeona hapo na unaendelea kuona umbo lake. Sasa shela nyingi ambazo wanandoa wanazivaa hususan wanawake, hizi shela zinakuwa zimebeba roho hii, kwa sababu zina mfano wa hii roho ya nguva. Ndio maana ndoa nyingi baada ya kufungwa, baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, ile ndoa inavunjika. Kwa nini? Kwa sababu ndoa hiyo haina mkono wa Mungu. Ndoa ya namna hii ambayo imebeba udunia, ndoa ya namna hii ambayo imebeba uchafu, maumbile kuwa nje, yaani uchafu kuwa ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu hawezi kuhusika kwenye hii ndoa. Kwa hiyo roho ya nguva ndiyo inatafuna ndoa za watu wengi. Roho ya nguva ndiyo ambayo watu wengi huweka mikataba nayo wanapokuwa wanafunga ndoa. Mwanamke anapovaa nguo ya namna hii, imebana makalio, imebana kifua, kifua kiko wazi, makwapa yako wazi, ni ishara ya kwamba ni takataka za shetani zilizoingia ndani ya kanisa. Mchungaji, askofu, kataa uhaini wa kiroho ambao shetani ameuleta ndani ya kanisa. Ondoa, kataa wanawake wanaovaa hivi. Ondoa, haileti utukufu wa Mungu, bali inaleta utukufu wa giza, bali inaleta utukufu wa nguva, utukufu wa roho za majini, malikia wa pwani, ndiyo inayofanyika hii ndani ya makanisa. Sasa tegemea ndoa kama hizi haziwezi kudumu. Tegemea ndoa kama hizi haziwezi kuwa na amani.
Tegemea ndoa kama hizi lazima zijae usaliti. Kwa nini? Kwa sababu wakati mnafunga ndoa mliita ufalme wa giza kuingia katika ndoa zenu. Niko hapa kukemea mionekano ya wanandoa ndani ya kanisa la Mungu. Huo ni uhaini. Kataa uhaini wa kiroho. Wachungaji, msikubali kufungisha ndoa shela zikiwa zimekatwa, yaani migongo inaonekana. Sasa mtu anavaa kama hivyo, je, kabla ya hapo kufunga ndoa hapo hawajazini hawa watu? Ni ngumu, kwa sababu mavazi yenyewe yanatuonyesha ya kuwa mtu huyu hayuko salama mbele za Mungu. Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndiko atakachokivuna. Mnapopanda uovu mtavuna kuangamia milele. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Wachungaji wahubiri watu ndoa zao zipandwe katika uzima, wasipande katika mauti. Usipandwe katika namna hii ambayo mimi ninaiona. Hii roho haivumiliki, lazima ikemewe ndani ya kanisa na iondoke. Kwa hiyo msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Hii ni kumdhihaki Mungu, kusema watu wanakataa namna ambavyo Mungu anataka, wanaishi wanavyotaka, au mionekano ya nguva na vitu vingine ambavyo havifai. Hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nguo za uzinzi, nguo za uasherati ndizo zimekuwa zikionekana kwa wanandoa wengi wanapokuwa wanafungisha ndoa. Kwa hiyo kataa uhaini wa kiroho. Mchungaji, shika hili neno, ondoa vitu vya namna hii. Uzinzi ndo maana huishi kanisani, uchafu ndo maana huishi kanisani, kwa sababu mnashindwa kukemea mavazi yasiyo na heshima. Mungu akubariki. Kataa uhaini wa kiroho katika jina la Yesu, amen.